Habari ni ya muda tena. Ni mengi ya kuzungumza, lakini nitaongea kwa uchache. Cha kwanza kabisa ambacho ningesema ni maombi yangu ambayo yaliniongoza kwa ajili ya kumpata mke mwema.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nyingine, siku nzuri kabisa, na leo niko Makere. Kwa neema ya Mungu kabisa, Wajina Video Production ama Wajina TV tumefika Makere na tuko hapa kwa ajili ya kufanya story kidogo, na hii ni baada ya ndoa ambayo imefungwa kati ya Peter na Rachel ama Raheli. Hawa ni maharusi wawili wazuri na ambao wameendana, wamefanana kwa vitu vingi sana, na leo utakwenda kujua mambo mengi sana. Niko na Pianga Dawa nyuma ya kamera. Tunawashukuru Bwami Dubai Hotel kwa kuendelea kutusupport na tunawashukuru pia Wisdom Junior School kwa kuhakikisha sisi tunakuwa hewani. Respect ziende kwao wadau wote ambao mmekuwa mkitufuatilia kwenye peji zetu za Instagram, TikTok na kule YouTube. Tuendelee kusubscribe na kucomment. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wetu, hasa nikimshukuru Malima Felix ambaye yeye yuko Michigan huko Marekani, kwa namna moja ama nyingine, kwa kuungana na wadau wengine pia amekuwa akiwasupport maharusi kwa zawadi za aina mbalimbali. Hope pia hawa maharusi watakuwa ni sehemu ya wale ambao wamewahi kumfurahisha rafiki yetu kipenzi kutoka Marekani. Na maharusi wengi wamekuwa wakipata zawadi na kukushukuru wewe ambaye ni mdau ambaye amekuwa akiwasupport. Tunashukuru wadau kutoka Oman na kwingineko. Kwa Tanzania ni kipaumbele pia kwa sababu we are home home. Mambo ni aje?
I say fresh sana.
Uko poa?
Niko poa.
Bibi harusi mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Kwanza tukufahamu wewe unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Peter John Mayunga. Ni mzaliwa wa Geita, sehemu moja inaitwa Kasamwa. Nilizaliwa, tupo jumla watoto sita. Mimi ni mtoto wa nne katika kuzaliwa kwa baba yangu na mama yangu. Nilianza shule ya msingi Nyambubele, nikasoma mpaka darasa la saba. Lakini baada ya hapo kumaliza shule ya msingi nilibahatika kwenda seminari ya mafunzo ya awali ambayo ilikuwa inaitwa seminari ya Mtakatifu Gregori Mkuu Sayusayu Shinyanga. Lakini baada ya hapo nilikaa kwa muda wa mwaka mmoja, niliendelea na masomo yangu ya hapo. Baadaye nilihitimu kwa mwaka mmoja ambao tulikuwa tunakaa mwaka mmoja, lakini baada ya hapo tukawa tumechaguliwa kwenda kuendelea na masomo ya sekondari ambao ni kuanzia form 1 mpaka form 3. Nilianza form 1, nilibahatika kuchaguliwa shule ya seminari ya Mtakatifu Maria Nyegezi, nikasoma kuanzia form 1, form 2, form 3, lakini sikubahatika pia kumaliza form 4 kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Lakini pia niliweza kuendelea na masomo yangu ya kumalizia mwaka uliobakia wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Ntundulu. Baada ya kumaliza hapo nilibahatika kuendelea na masomo ya ngazi ya juu ambayo ni form 5 na form 6 katika shule ya wavulana ya Tosamaganga Iringa. Baada ya hapo nilijiunga na masomo ya chuo, nikawa nimejiunga chuo cha sayansi za afya Kolandoto ambao kipo Shinyanga kuanzia mwaka 2017 mpaka 2020. Lakini baada ya hapo, baada ya kumaliza masomo yangu nilipambana mtaani hapa na pale, lakini baadaye nikaja kupata kazi mwaka 2022 mwezi wa 10 nikabahatika kupata kazi huku Kigoma kwenye kambi za wakimbizi. Na nilijiunga na shirika la Tanzania Red Cross ambalo huwa linatoa huduma za wakimbizi za afya kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini baadaye nilifanya kazi na hilo shirika la Tanzania Red Cross takribani wa muda wa miezi 4. Nikawa nimebahatika pia kwa ajili ya kuchaguliwa kujiunga na shirika jingine la Medical Teams International Ambalo pia na lenyewe ni shirika ambalo linajishughulisha kwa ajili ya kutoa huduma za wakimbizi kambini, kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Kwa hiyo mpaka kwa muda huu ambao tunazungumza hapa na Wajina TV, nipo naendelea na shirika la Medical Team International kama mganga au daktari au wakati mwingine wanatuitaga clinical officer kwa ajili ya kutoa huduma za wakimbizi kambini.
Okay. Ya, tunashukuru na nina mengi ya kuzungumza na wewe. Labda ni tumfahamu kwanza bibi harusi. Kwanza bibi harusi umependeza sana. Tunaona bado umevaa sehemu ya vitu ambavyo ulikuwa umevaa na shera yako. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kwa mtazamaji wa Wajina TV ambaye hakufahamu, labda tukufahamu kidogo.
Kwa majina naitwa Rechol Shija Gundula, mzaliwa wa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi. Nimesoma shule darasa la kwanza hadi form 4, nikaenda chuo. Nilivyomaliza chuo nikapata kazi, ni secretary, pia ni mwalimu wa kozi ya secretary. Na nilikuwa na nimeajiriwa kwenye chuo cha FPCT Shinyanga.
Okay. Tunashukuru. Bwana harusi, tumeona story imekuwa ndefu sana ya maisha yako. Hem, tuambie kati ya sehemu zote hizo ulikutana wapi na bibi harusi huyu ambaye ni mke wako? Na tumeona sehemu ya story kidogo aligusia pale kwenye sherehe ya mchana. Tumeona kuna namna ambavyo alikuwa anazungumza mpaka nikaona bwana harusi unaingia kwenye hisia, nikasema bwana harusi hapa anaweza katoa machozi. Hebu tuambie actually kabisa wewe na mke wako mlikutana wapi?
Mimi na mke wangu tulikutana Shinyanga. Kipindi hicho nilikuwa chuo na nilikuwa mwaka wa 3. Chuo ilikuwa ni Shinyanga, hapo niko mwaka wa 3. Kwa hiyo kipindi hicho hapo ilikuwa ni mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni kipindi ambacho tulikuwa tunaandaa research, tuna research kwa ajili ya masomo yetu ambayo tulikuwa tunajifunza. Kwa hiyo muda huo, kipindi hicho ndio ilikuwa ni muda wa kuandaa research. Kwa 1 na 2 3 ikawa kwamba yani tuseme tu kwamba kwa kawaida mimi siku za weekendi mara nyingi chuoni nilikuwa sikai. Siku za weekendi chuoni nilikuwa sikai, ilikuwa kwamba ni na kuwepo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ikifika Ijumaa nilikuwa ninaenda kwa kakaangu kwa ajili ya kumsalimia. Wakati mwingine si unajua maisha ya chuo ni magumu. Sasa unakuta ninaenda kwa ajili ya kunisapoti hata kiasi fulani hivi ambacho kitanisukuma kwa ajili ya maisha hapo, chakula na nini hapo na mahitaji madogo madogo. Kwa hiyo sasa kipindi hicho hapo sasa nikasema kwamba niende nikamtembelee kakaangu hapo, nikaprint na ile research ambayo nilikuwa ninaiandaa. Kwa hiyo ndo nikawa nimefika kwa kaka. Nilipofika kwa kaka nikaamua kwenda mjini kwa ajili ya kuiprint ile kazi ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo katika kwenda na moja kwa moja, sikwenda hata stationery nyingine, nilikuwa nimeenda tu direct moja kwa moja hapo, ndo basi nikawa nimekutana naye mahali pale. Ehe. Unaona?
Na hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza wewe
Ilikuwa mara ya kwanza kukutana naye.
Ilikuwaje sasa siku hiyo? Ulipata huduma tu kaondoka au?
Wakati nafika pale kwanza nilikutana naye. Nilipokutana naye kwanza niliingia mlangoni. Nilipoingia mlangoni ile nimesukuma tu mlango, kwa maana ilikuwa ni milango ya aluminium. Nimesukuma mlango hivi. Niliposukuma tu hivi nikakutana na dada mmoja anang'aa kweli, mrembo fulani hivi. Unaona?
Nikasema ile haliwezi kunipita ile.
Nikasema sasa kama nimebahatika kuingia humu, nimekutana na mdada mrembo mzuri, na kazi yangu itabidi niifanyie hapa hapa. Kwa basi nikaa nimeingia nikamuuliza una print.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2020.
Yaani miaka minne.
Mwaka 2000, yes, 2020.
Miaka minne iliyopita.
Mwezi wa 12, miaka 4 iliyopita. Unaona? Kwa hiyo nimefika pale nikaa nimemwambia Nahitaji bana kuprint kazi yangu hii hapa, na kazi yangu ilikuwa kwenye simu, maana kwa sababu kipindi nipo chuo nilikuwa sina kompyuta au laptop hizi wanazoziita, nilikuwa nasoma tu kwa kutumia simu. Kwa kazi yangu nilikuwa nimeprint kwenye simu. Kwa hiyo nilipofika pale, ile kazi yangu ambayo nilikuwa nimeprint kwenye simu, nikaa nimemuonyesha nina kazi yangu hii hapa, nataka niprintiwe, una print kwa shilingi ngapi? Akaniambia tuna print kwa 500 500. Nikafikiria, nikapiga hesabu kule chuoni, nikapiga simu nilikotoka, anasema ana print kwa 300. Naona Hapo hapo nimekuta bei juu.
Alafu hapo umekuta bei juu.
Naona? Nikasema anyway, liwalo na liwe. Kwa hiyo nikasema anyway basi nina kazi yangu hii hapa, naomba ufanyeje? Ni print. Basi akaendelea akaniprintia hapo. Alipo print hapo na baadaye akanipa kazi yangu. Baada ya kuiprint akaibana vizuri, kazi ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ndo ikawa ni siku ya kwanza kukutana naye.
Labda Rachel, ulivyomuona wewe uliona mwanaume wa namna gani siku ile? Bahili sana au ulimuonaje? Kwa nini aliamua kukupa hela iliyokuwa ambayo yeye alikuwa anajua kabisa sehemu nyingine ni shilingi 300?
Kwanza sikujua kwamba kule anakotoka ni wana bei hiyo. Mimi utaratibu wangu nikiwa kazini, ninampokea mteja, yani tunasema customer care, ile mtu akishafika yani hata kama kitu ni bei kubwa, lakini unamuelewesha mpaka anaelewa, na ukishafanya kazi yake inatoka vizuri na anaridhika, na kesho tena anarudi. Sasa yeye alipofika nikafanya kazi yake, mimi nikajua ni mteja amefanyaje, amemaliza, anaondoka. Akaondoka.
Kumbuka taswira ya hiyo ilikuwaje? Alikuwa ni mvulana wa namna gani?
Ya, alikuwa ni mvulana tu wa kawaida. Yaani kama si unajua alikuwa chuoni, maisha ya chuoni kwa bado alikuwa, afu ukiangalia mimi nilikuwa kazini. Ya.
Alafu yeye ndo bado yuko chuo.
Ndo bado yuko chuo.
Na pengine kuna siku ambayo alikwambia anakupenda, ilikuwa ni siku hiyo hiyo?
Hapana. Sio siku hiyo.
Alikuwa anakuja tena kuprint, anakuja kuprint, anakuja kuprint, au kuna namna ambavyo mnaweza kuonana siku hiyo alichukua namba ya simu?
Siku hiyo hakuchukua, aliondoka, lakini akarudi tena kwa siku nyingine. Ambayo siku hiyo nyingine sasa kwa sababu ya uteja, kwa tuka, yani tukawa
Rudi pale kwenye 300.
Hapana. Hata kusema kwamba yeye waga na print kwa 300. Kwa bei yetu ni hiyo hiyo. Yeah.
Na labda bwana harusi, hii ni win-win situation. Umewin, amewin. Ulijua kama ungeweza kumwoa huyu au ulikuwa tunazungumza naye katika hali ya kawaida?
Kwa kipindi hicho nafika, na kipindi hicho nilikuwa chuo, nilikuwa ni mwaka wa 3. Of course kwa muda ule tuseme kipindi nipo chuo pale, sikujua kama ningeweza kumuoa. Lakini nilipofika pale na mara ya kwanza kumuona, ikiwa inakuja taswira kichwani, nasema lakini huyu anaweza kaa ni mke. Unaona, lakini sio kwa hiyo siku ya kwanza hiyo. Hiyo maana siku ya kwanza niliprint, baada ya kuprint nikaa nimeondoka. Niliporudi mara ya pili ile tukaendelea kuzoeana taratibu taratibu, ile tunazoeana tunazoeana kulingana na mazoea yale na kupiga story pale na matani kidogo tunataniana. Wakati mwingine anasema mimi nipo kazini sitaki matani. Unaona? Kwa hiyo sasa ndio unakuta ile tumezoeana, nikasema lakini somehow huyu anaweza kawa ni wife material.
Okay. Uliona nini mpaka ukasema anaweza kuwa wife material?
Cha kwanza ambacho nilikiona alikuwa ni binti ambaye kwanza yupo serious na mambo yake. Unaona, kwanza hata kipindi kile unapofika pale kazini anapenda afanye majukumu yake, akimaliza mnapiga story, mkishamaliza kupiga story kama kuna mambo mengine ambayo haelewi hajishughulishi nayo. Kwa hiyo nikaona kama ni binti fulani ambaye anakuwa na nini na msimamo.
Okay. Sasa mpaka mmefunga ndoa mlipitia uchumba. Kuna siku aliwahi kukatia simu ama mlishindwa kuelewana? Kuna namna ulipiga simu haikupokelewa?
Au uliwahi kukosa muda wa kuwa naye ukasema ah, that's too much na nini, ukapishana naye kwenye kauli, au mambo yalikuwa ni mteremko tu kila siku?
Hapana. Hajawahi kunikatia simu, lakini kuna muda ilipofikia nikamwambia ninampenda, akasema kwamba hapana. Kwanza aliniambia, lilikuwa ni jibu ambalo akasema kwamba we soma kwanza, muda bado. Soma kwanza,
Bado kijana mdogo.
Soma kwanza, ukishamaliza kusoma utakuja. Unaona?
Kwa hiyo hiyo ulikaa nayo wewe?
Nikakaa nayo, lakini sasa nikasema sisi wanaume tunajipaga matumaini ya kusema kwamba ni majibu ya mwanzoni haya. One day yes, unaona? Kwa hiyo tukaendelea vile, lakini ilifikia kipindi sasa akawa na msimamo. Unaona, wakati mwingine ukipiga simu anakuwa labda hapokei. Sawa, anapoacha kupokea vile, wakati mwingine ukija kumpigia simu anakuambia aisee, nilikuwa busy, nilikuwa nina majukumu hapa nilikuwa ninafanya. Kwa hiyo sikuweza kufanyeje kupokea simu. Unaona? Basi tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Lakini ilifikia sehemu nikajaribu kama kukata tamaa. Kwa sababu unajua unaweza ukawa
haupigi wiki nzima.
Hapana, yaani unakuwa unampigia mtu halafu unaona simu inaita, simu inaita lakini haipokelewi. Unajiuliza huyu mtu lazima hii simu imeita lakini haijapokelewa. Ina maana kama ile call ameiona lakini inaonekana hana time.
Baadaye akupigia.
Na akupigia inaonekana hana time na wewe. Unaona? Kwa sasa unakuta naanza kupunguza ile kupunguza kwamba hapa inawezekana sio riziki. Natakiwa nipambane tu bana, labda atakuja mwingine tofauti na huyo. Kwa hiyo ilifikia sehemu mpaka nikasema bana basi.
Okay. Kipi kilikubadilisha sasa mpaka tumeweza kufikia lengo siku ya leo? Maana ukiangalia ni miaka 4, tarehe 13.
Kilichokuja kubadilisha ilikuwa ni siku moja. Siku moja na mwenyewe alikuwa na changamoto zake. Siku moja akawa amenipigia, akanipigia hapo. Tukaongea tu, alikuwa yani siku hiyo hayuko kwenye mudi. Unaona, hayuko kwenye mudi, amevurugwa huko. Kwa siku moja hiyo akawa amenipigia. Yaani muda ule ambao sasa tumekuwa nimesema kama basi, tulianza kuchukuliana kama
Kuna changamoto gani? Alikuwa anataka hela?
Hapana, zilikuwa sio hela, changamoto zake tu huko za kifamilia na za kwake kule, unaona.
Unaona wewe ni mtu pia wa kumshirikisha.
Maana muda ule sasa ambao tumekaa kama mimi nimesema basi, tulianza kuitana kaka dada. Kaka dada. Sasa ile kaka dada akiwa na changamoto zake, mimi ananielezea changamoto zake. Bana mimi nimekutana na changamoto hii na hii.
Wewe ukakubali akawa dada yako?
Nilikubali maana kwa sababu lile ambalo nilisema mwanzoni lilikataliwa. Lakini hili limekuja la kaka na dada. Ikabidi nilichukue la kaka na dada. Tukaendelea kaka na dada. Kwa hiyo sasa ikaa kama ana changamoto yake ananielezea, kama naweza kumsaidia namsaidia. Nina mawazo ya kumshirikisha kama bana mimi kuna 1 2 3, unaonaje hapa? Fanya hivi, fanya hivi. Tukaendelea vile, tukaendelea vile, tukaendelea vile. Sasa tumeendelea hivyo kaka dada, kaka dada, kaka dada. Kwa hiyo mawasiliano yakawa yamerudi ya kaka dada, kaka dada, kaka dada. Sasa ilikuwa siku moja ilikuwa amazing sana.
Ingia 18.
Yaani ilikuwa siku amazing sana.
Tamani kuijua siku hiyo.
Kwa ni tarehe nikumbushe 16. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa pili. Ilikuwa mwaka 2023. Sasa ile kaka na dada ilikaa kama almost mwaka mzima, kaka dada kaka dada. Kwa hiyo 2023 hiyo tarehe 16 mwezi wa pili huwa ni siku yake maalum ya kuzaliwa. Unaona? Kwa hiyo katika siku yake hiyo maalum ya kuzaliwa, na mimi sikiona mimi nilikuwa sijaenda kazini. Nipo tu nimelala zangu ndani.
Una kila kitu. Ulikuwa umeshaanza kazi?
Nilikuwa nina kazi.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nilikuwa Tanzania Red Cross.
Ulikuwa ushaanza kazi ya Red
Ushaanza kazi hapo Red Cross. Kwa hiyo nikawa nipo tu siku nipo off, nimelala zangu ndani. Kwa ile siku hiyo siku nikasema hii ni siku maalum. Naomba niwe wa kwanza kumuishi happy birthday.
Ni
Ilikuwa wapi? TikTok, Instagram au Status.
Ni WhatsApp. Kumpost ilikuwa ni WhatsApp, nikampost status, nikaandika, niliandika of course maneno yawezekana alimtouch, maneno fulani hivi amazing amazing. Alisema kwamba I wish ungekuwa mke wangu lakini sina namna, happy birthday my sister.
You are my sister. Okay.
Unaona? Kwao nikaa nimemwambia yale maneno, unaona? Sasa na mwenyewe yale maneno yalimtouch. Unaona, baada ya kumtouch pale aliyachukulia kwa uzito sana. Kwa hiyo siku hiyo nikaa na mimi nimemuinfluence sana kuchat. Tulichati sana WhatsApp siku hiyo, tukachati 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 tukachati. Baadaye akasema nimtumie zawadi. Unaona, nikasema si ni dada. Tumezoeana kaka na dada huku, lakini pia pale nimemwandikia hayo kwamba I wish ungekuwa my wife, lakini I wish ungekuwa my wife, niombe wazazi wako nikulee uwe mtoto mkubwa mikononi mwangu.
Sawa sawa.
Unaona, lakini sina namna, happy birthday my sister. Unaona? Kwa hiyo
Reply yake ilikuwaje?
Ali reply tu asante, akaweka tu emoji twa kucheka. Unaona? Basi alipoweka emoji za kucheka pale, tukaendelea ile kuchati, tukachati tukachati tukachati. Kumbe pamoja na vile kuchati pale, sawa? Ile kuchati vile, kumbe yale maneno tayari nilikuwa naendelea kumpa yale maneno ambayo yanaendelea kumfurahisha moyo wake. Unaona? Kwa hiyo tukaendelea kuchati hivyo kuchati hivyo kuchati hivyo. Siku ya kusema hakukubali, japokuwa nilisema indirect kwamba I wish ungekuwa my wife, sikusema kwamba moja kwa moja tena kama nakupenda kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni. Unaona?
Sasa hivi ulikuwa unatazamia kuwa mke. Uliamua kuandika hivyo akaona
Nilitazamia hata mwanzoni kule nilimwambia mwanzoni kama nataka kuwa mke wangu, lakini still alifanyeje?
Bado usome kwanza.
Nikaambiwa soma kwanza. Soma kwanza. Ukishamaliza basi utakuja. Unaona?
Mvumilivu hula mbivu.
Mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo siku hiyo sasa hiyo ya birthday yake, baadaye akasema naomba zawadi, nikasema hamna noma. Siku hiyo na mimi nilikuwa si, ilikuwa ni katikati ya mwezi, sawa. Alafu na hela nilikuwa of course mfukoni nilikuwa sina, lakini nilikuwa nimebakiza amount kiasi, nikajikata tu hiyo amount kiasi, nikasema aise, japokuwa sina hela, wewe chukua hii hapo tumia. Nikamtumia nikamwambia utanunua chochote ambacho utafanyeje, utaona, kwa sababu niko mbali siwezi nikakuletea kitu. Wewe nimekutumia hii hapo, wewe tumia, au utakachokuwa kwamba umeona hiki kinakufaa nunua. Basi nikaa nimemtumia. Baadaye hapo japokuwa nilichelewa kumtumia kwa sababu ndo kama nilivyokuambia amount ilikuwa ni kidogo, kwa nikaanza kujikusanya. Kujikusanya hivyo mdogo mdogo, nilikuja kumtumia kwenye mida kama ya mchana, japokuwa tumechati asubuhi mapema kabisa. Nikasema kwa sababu niliahidi naomba nitimize. Unaona, kwa hiyo nikaa nimetimiza nikamtumia, baadaye akasema asante. Sawa. Kwa sasa tangia hapo sasa ule ukaribu na ule udadu ukaanza kufifia.
Kaanza sasa heshima nyingine.
Kaanza heshima nyingine hiyo.
Kutoka dada na kaka mpaka leo ni mke na mme. Unajisikiaje?
Of course najisikia furaha kwa sababu yule mwanamke ambaye nilipenda na kutamani niishi naye katika maisha yangu, hatimaye leo imekuwa.
Kwa ukiangalia ni 2024 na 2023 alikuwa ni mahusiano. Kwa hiyo tiki ilikubali 2024.
2023.
Okay. Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa pili tarehe 16. Kwenye birthday yake hiyo. Japokuwa ilikuwa birthday ikaisha, ile kuja kutamkiwa nimekubali, japokuwa ilikuwa still hiyo hiyo mwezi wa pili. Inawezekana yale maneno ambayo nilichati naye yalimtaja.
Uko Kasulu uko wapi wakati huo?
Kipindi hicho nipo Kasulu hapa hapa Makere, yupo Shinyanga.
Okay. Shemeji, situation unaionaje sasa leo uko naye hapa chibaba wako?
Iko tu vizuri.
Unamwahidi nini?
Kumpenda.
Okay. Mimi nimefurahi sana kusikia story yenu kwa sababu ni familia fulani hivi ambayo waliwahi kuwa marafiki. Kwa hiyo inawezekana ukawa unafahamu vitu vingi kuhusu mume wako, lakini pia akawa anafahamu vitu vingi. Na watu wameweza kujifunza kwamba mvumilivu hula mbivu. Kwa mtu mwingine hapo ange disappear na mambo yangekuwa mengi sana.
Na sasa hivi mnategemea mtaishi hapa au tunaenda tu Shinyanga?
Na hapana, kwa sasa hivi bado tunategemea kuishi mahala hapa. Kama Mungu atatupangia riziki nyingine kwenda kuishi sehemu nyingine tutaenda, lakini kwa muda huu tutaendelea kuishi hapa Makere.
Okay. In general, wafanyakazi wa ambao unafanya nao kazi kazini kwako na wadau wengi ambao wameshiriki sana kwenye event hii pamoja na wazazi wako, wazazi walezi na wadau wengi hapa kutoka kwenye mashirika ya wakimbizi, una kitu gani cha kuambia?
Mimi kitu cha kuambia kikubwa ni neno asante. Asante ndo kitu kikubwa cha kuambia, kwa sababu tangia nimefika huku, cha kwanza ni mazingira ambayo nilikuja, kwanza lugha yenyewe sijui. Unaona, ukikuta tunahudumia wakimbizi, wengine wanaongea Kikongo, wengine wanaongea Kirundi. Lakini ninachokishukuru wafanyakazi wenzangu walinipa ushirikiano wa kuadapt yale mazingira. Hatimaye nikaiona kazi yangu ni nyepesi. Kwa hiyo ule ukaribu wao wa kukaa na mimi walinipa ule moyo wa kuendelea kupambana.
Okay, shukrani sana. Bibi harusi, una neno gani la kuzungumza?
Ninashukuru kwa ajili ya watu wote ambao wameshiriki kushuhudia ndoa yetu, na Mungu awabariki sana. Na kwa sababu hiyo hakika nimeonja upendo wa watu wa huku Makere na jimbo la Kigoma. Kwetu ni Mwanza, alafu mume wangu yeye ni Geita, lakini ndoa imefungiwa Kigoma. Lakini tumeona ile namna watu wa Kigoma walivyo na upendo. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa kila mmoja mmoja ambaye ameshiriki kwa namna yoyote, tukiwa hasa kwa ajili ya wale walioandaa, waliohusika kuandaa tukio hili mwanzo mwisho. Na tunamshukuru pia hata baba aliyetufungisha ndoa hii ya mimi na mume wangu. Na pia tunawashukuru wazazi wetu kutulea katika maadili mazuri. Na kingine, ninawashukuru wafanyakazi wenzake ambao ni mashemeji na mawifi zangu. Kwa kweli mmeongeza familia nyingine huko waliko. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili yao, ninawapenda.
Okay. Asante sana kwa time yako mtazamaji wa Wajina TV. Bana, umeweza kuwasikiliza mwanzo mpaka mwisho maharusi hao wazuri ambao wameweza kujieleza namna moja ama nyingine. Pengine utakuwa umejifunza vitu vingi sana kupitia story yao, na mimi pia nimepata kujifunza kupitia story yao. Ni story ambayo imechukua muda mrefu lakini mwisho wake ni mzuri. Tumeona sasa wanaenda kuishi pamoja. Ndoa ni kitu pekee. Kwa Waislamu wanasema ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo hawa maharusi wetu sisi tunawaombea kila laheri, wapate watoto watano watano, yani wanakuwa wanapata mapacha watano watano, na Mungu awatangulie katika maisha yao. Lakini pia tunaendelea kuwaombea watu wote ambao hamjajipata kwa upande wa familia au hujapata mwenza, endelea kusubiri na usikate tamaa, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ukiangalia safari ya miaka 4, lakini leo imezaa matunda mazuri. Mimi naitwa Wajina. Tunaendelea kuwashukuru Bwami Dubai Hotel kwa kuweza kutusupport na kusimamia kipindi hiki mpaka mnakiona kiko hewani. Kwa wale watumiaji wa hoteli ya Bwami, karibuni sana. Bwami Dubai Hotel ipo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Hoteli nzuri, comfort kabisa, unapata mziki mzuri, club zipo na kila kitu. Wisdom Junior School ndo shule pekee ya watoto inayopatikana mkoa wa Kigoma, shule bora ambayo ukimpeleka mtoto hakika hautojutia ada ambayo unakuwa umeilipa. Niko na Pyanga Dawa, leo tuko Makere kama ulivyoweza kusikiliza story ya maharusi wetu. Bana, mimi nawatakia kila la heri.
Aisee, shukrani sana, na sisi pia tunashukuru sana Wajina TV kwa kuja kutufanyia shughuli yetu hii muhimu, kuifanya kuipendeza. Tunaomba Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza, lakini pia mboreshe zaidi ili watu waendelee kuvutia ile huduma yenu, kwa sababu tunaamini ni huduma bora. Asanteni sana.
Okay, poa poa.